Karibu tena mtazamaji kwenye Source TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe. E bwana, aliyekuwa mpiga picha wa msanii Harmonize Jabulani kwa mara ya kwanza amefunguka kwamba baada ya kutangaza kwamba anaondoka kwenye lebo ya Konde Gang, uongozi huo ulichukua gari ambalo walikuwa wamempa siku za nyuma kama zawadi ya kazi nzuri. Sasa Jabulani alifunguka haya wakati aliwapa mashabiki wake nafasi ya kumuuliza maswali kwenye kipindi cha maswali na majibu cha Instagram. Mmoja alimtaka kunyoosha maelezo kuhusu uvumi kwamba alipokonywa gari, na Jabulani aliandika jibu refu akieleza jinsi alinyang'anywa gari hilo, na baya zaidi anasema kwamba alichukia mazingira ambayo gari hilo lilichukuliwa kwa dharau kubwa. Nikimnukuu anasema, ni kweli gari hilo aina ya Vitz walinipa kama zawadi, nami nililichukulia kama zawadi ya kazi yangu, lakini sio uongo, ni kweli gari lilichukuliwa. Tena kinachoniuma zaidi ni namna ambavyo walitumia njia ndefu kulichukua gari hilo. Si maneno yangu hayo mtazamaji, ni maneno yake Jabulani. Alitetea uamuzi wake na kufunguka ukweli ili kuutenga uongo, akisema kwamba kuonyesha maelezo alikuwa anatengeneza mazingira kuwa sawa kwa kuepuka maswali ya mara kwa mara. Na pia alisema jambo hilo halimuumizi kwa njia yoyote, maana alishajipanga mapema kwa kununua gari la kwake. Huyu sio mtu wa kwanza kuondoka Konde Gang na baadaye kudai kuvuliwa umiliki wa baadhi ya vitu alivyopewa akiwa pale. Unakumbuka pia wasanii Country Boy na Angela baada ya kuondoka waliweka wazi kwamba magari ambayo walikuwa wanayatumia wakati wako chini ya Konde Music Worldwide yalichukuliwa pindi baada ya mikataba yao kuchanwa.